Hold on, hold on, hold on. Kiukweli tumejisikia furaha kuwaona vijana wenzangu, au sio? Hii ndio ambao mnatusapoti sisi kila siku na mmetufikisha hapa, au sio? So tunaendelea kuwashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki, lakini pia tukutane baadaye Samora kwa ajili ya kuenjoy, au sio?
Aposhi wana man, papi wana man, bwai wana man, papi wana man. Siko peke yangu,
Niko na wanangu pia. Mwanangu Poshi, Daddy Boy, Dogo Kwido anaumwa. Bad Nation for life, brother. Respect, respect.
Bwana mambo vipi? Mko poa? Mko poa eh? Bwana, kwanza mimi nimefurahi kuwa hapa leo, mimi na timu nzima tukasema ni lazima tufike hapa kwa vijana wenzetu ambao wanapiga kitabu
Ili
kuwapa taarifa ya burudani baadaye. Kazi na dawa jamani, si ndio? Kazi na
kwa hiyo njooni pale baadaye Samora, mje kumuona mtoto Bani Marioo.
Wangapi wanampenda Zubadi Marioo? Mikono juu. Wangapi wanampenda
Chino Wanaman?
Wangapi wanampenda Papi Wanaman? Wangapi wanampenda Jaifa?
Awe utani man. Go away glass man. Basi tusipate jamani. Baadaye make sure mnapata burudani, au sio bana? Mimi nitafurahi kuwaona pale baadaye. Alright. Mimi nitajitambulisha, I go by the name of Abba Process, Magnificent Touches, Touch 127, Mzazi Dume. Everybody say Abba! I like that.
Haya, asante sana. Bwana Ruku, mimi nahisi vibe kama haitoshi. Nikisema bani wewe sema nation. Bwana bani! Bani! Bwana Marioo, Chino. Oya, hawa wanawaaminia kinoma noma. Wanawaaminia kinoma noma. Mkifa muozi na mkioza mfanyaje? Hawaduki. Bwana, nyinyi hamna baya. Tunakutana mishale ya baadaye baadaye sana pale Samora. I go by the name of MC Kipekee, tunashukuru sana Mheshimiwa President Kengere. Na kuomba uje sasa useme asante kwa ajili ya kuweza kuwaruhusu kwa ajili ya maandalizi mengine. Hope ni radio interview. Wewe sasa hivi ukitoka hapa kawashe 93.5 Nuru FM, kasikilize Marioo anasemaje kwa ajili ya baadaye. Mr. President, karibu, mic ni yako baba.
Asante, asante sana jamani. Binafsi nimefarijika sana. Yaani ukisikia RUCU walikuwa na kuhitaji kukuona kwa hamu kubwa sana. Yaani kwanza hata unapoona hapa kidogo ukumbi umepelea. Tulitamani tuweke nje pale kwenye viwanja, lakini tukaona kwa itifaki tukasema hapana, ilibidi tukuwepo ndani kwanza, na ili kusudi siku nyingine ukifika ndo tutaweka pale nje. Na kwa sababu unapoona umati huu umekuja, lakini usiku wa kuamkia leo tulipata msiba. Kwa mantiki hiyo, hapa tulipo tunaomboleza. Kuna mwanafunzi mwenzetu amefariki usiku wa kuamkia leo. Sasa tukasema tutakuwa na namba kidogo ya watu, basi tukaona tutumie ukumbi huu, lakini ingependeza zaidi tungetumia viwanja vyetu pale vya volleyball na basketball, ndio sehemu ambapo ina accommodate watu wengi zaidi. Lakini sisi, mimi kama msemaji wa serikali nikushukuru sana mpaka kufika tu hapa. Umetumia busara nyingi sana na hekima zako nyingi sana. Kwa mantiki hiyo sasa, mimi nikushukuru uweze kuendelea na majukumu mengine. Asante sana.
Kwanza jamani, sisi pia tumepokea kwa masikitiko msiba huu. Poleni sana.